Wana Mbarali tuna migogoro mikubwa ya ardhi, na sisi wana Mbarali, Mheshimiwa Waziri Mkuu, hapa unapotuona shughuli yetu kuu ya uchumi ni kilimo. Leo hii Mheshimiwa Waziri Mkuu mstaafu, unaona tunapendeza hivi. Hawa wazazi wetu hawa, hawa ndugu zetu hawa walilima wakatusomesha, wametukuza, ndio maana tuko hivi. Kwa hiyo tunapozungumzia ardhi au kilimo Mbarali si jambo la mchezo hata kidogo. Sasa nikuombe, ninatambua bado upo mvutano na bado jambo hili halijafika muafaka, lakini sisi wana Mbarali tumeona mwaka uliopita, mwaka jana tulizuiliwa kulima. Serikali ilitoa tamko la kuwaruhusu wananchi kulima ulipofika mwezi wa kwanza. Mheshimiwa mgeni rasmi, sisi kilimo chetu ni cha mkopo, tunategemea mabenki. Sasa pindi tulipochelewa kupata tamko lile, haikuwa na tija sana, ingawa wazo lilikuwa zuri. Nikuombe mheshimiwa, jambo hili naomba ulibebe ukampelekee Mheshimiwa Rais. Pamoja na changamoto hizi, tunaomba turuhusiwe kulima wakati matatizo ya msingi yanaendelea kutatuliwa. Turuhusiwe kulima kwenye maeneo yale ambayo yaliruhusiwa mwaka jana kulima. CCM oye! Mbarali oye! Umeona shangwe zilizopo hapa, mgeni rasmi. Wananchi hao wote ni wakulima. Tunaomba turuhusiwe kulima wakati tunaendelea kutafuta muafaka wa kudumu kwenye maeneo yale. Ukimsimamisha mkulima sasa hivi, kipato chao, maisha yao, uchumi wao ni kilimo. Na sasa hivi bado hatujafika mwafaka. Kwa hiyo maeneo yale ambayo yaliruhusiwa kwa mwaka jana kulima, nikuombe sana baba.